Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena tunakutana katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Sefu Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Sadi Sulemani. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Rais Samia Suluhu Hassan aiagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kufanya mapitio ya kanuni kuhusu fidia kwa wanaovamiwa na wanyama waharibifu. Kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akagua mwenendo wa biashara na upatikanaji wa bidhaa za vyakula. Katika habari za kimataifa, dola zaidi ya milioni 40 zahitajika kusaidia wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mkapu la habari linaanzia huko jijini Tanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali katika kukabiliana na changamoto ya wanyama wakali na waharibifu wanaoingia kwenye mashamba ya wananchi na kuharibu mazao na hata kusababisha vifo kwa wananchi.
Akizungumza na wananchi wa wilaya ya Lushoto katika mkutano wa hadhara uliofanyika Lushoto mjini, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuwalinda wananchi dhidi ya wanyama waharibifu, ikiwa ni pamoja na matumizi ya ndege nyuki na kuongeza askari wanyamapori.
Lakini katika eneo hili nataka nimwagize Waziri wa Utalii sasa kwamba aone uwezekano wa kufanya mapitio ya kanuni za fidia kwa wale ambao wanaingiliwa kwenye mashamba yao. Wakaangalie kanuni za fidia na waone basi kwamba kweli fidia inayotoka inamlipa mwananchi jasho lake baada ya kuharibiwa mazao yake na wanyama.
Akizungumzia jengo la ofisi za halmashauri ya wilaya ya Bumbuli alilofungua awali, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka watumishi wa halmashauri hiyo kutumia jengo hilo kutoa huduma bora kwa wananchi.
Ni jengo zuri na jengo linalofurahisha machoni. Lakini madhumuni ya jengo lile ni kusogeza huduma karibu na wananchi, na huduma zote za halmashauri ziwe ndani ya jengo moja. Langu mimi la kusema, litumieni jengo lile kwa huduma mnazozitaka. Lakini pia jengo ni mali yenu, litunzeni. Na kwa wafanyakazi wa ndani ya ile jengo, jengo lile ni zuri kwa nje, nataka pia liwe zuri kwa ndani kwa huduma zinazotolewa kwa wananchi. Sio tu kuingia pale kula raha na viyoyozi vilivyomo mle ndani, alafu huduma kwa wananchi hakuna. Hapana.
Hii ni siku ya pili ya ziara ya siku 7 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Tanga, ambapo kwa Jumatatu hii ameanza kwa kuweka jiwe la ufunguzi wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Bumbuli, kisha kuzungumza na wananchi kupitia mkutano wa hadhara uliofanyika Lushoto mjini. Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi ujenzi wa bwawa la umwagiliaji Mkomazi, pamoja na kuzungumza na wananchi kupitia mkutano wa hadhara uliofanyika katika chuo cha ualimu Korogwe.
Tukielekea Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imewahakikishia wafanyabiashara kisiwani humo Kuendelea na ujenzi wa masoko zaidi ili kutoa fursa pana ya kufanya shughuli zao katika maeneo rasmi yenye mazingira bora na mazuri zaidi. Ikiwa zimesalia siku takribani 4 hadi 5 kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ametembelea masoko ya Jumbi, Mwanakwerekwe na Darajani kuangalia mwenendo wa biashara na upatikanaji wa bidhaa za vyakula.
Kilo 20,000, mdalasini kilo 10,000, pilipili manga kilo 28,000. Rejareja hizi 500 500, 1000.
Tende unauzaje?
Tende box 55,000.
Kilo ngapi?
Kilo 10.
Unauza rejareja?
Na rejareja nauza kilo 7,000.
Baada ya ziara hiyo, Rais Dr. Mwinyi ameonyesha kuridhishwa na upatikanaji wa bidhaa za vyakula na kutoa wito kwa wafanyabiashara kutotumia fursa ya mwezi wa Ramadhani vibaya kwa kupandisha bei ya bidhaa kiholela.
Naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wasipandishe bei za bidhaa kwa sababu tu mwezi wa Ramadhani umeongea. Ningependa tuendelee kuwa na bei nzuri, tuweze kuwasaidia hususan wale wenzetu wenye kipato kidogo, na wenyewe waweze kupata kumudu ununuzi wa bidhaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaokuja. Na hili nimeliona kwamba kwa kweli sasa hivi idadi ya bidhaa ni nyingi, kwa hiyo hakuna sababu ya kupanda kwa bei. Kwa kawaida watu hupandisha tu kwa sababu mwezi mtukufu umeingia. Hili tuepukane nalo.
Aidha, Dr. Mwinyi ameeleza kuwa serikali inajipanga kwa ajili ya ujenzi wa masoko mengine katika maeneo mbalimbali ili kila mfanyabiashara afanye biashara kwenye mazingira rasmi.
Nimejionea mimi mwenyewe kwamba bado tuna uhaba wa masoko, watu wengi hawajapata nafasi. Kwa hivyo nimeahidi nikiwa kule Mwanakwerekwe kwamba tutajenga masoko mapya, na moja lile la Mombasa limeshafikia hatua nzuri, lakini tunafikiria vile vile kujenga kibanda maiti na maeneo mengine mengi. Na soko letu la Chuini linakaribia kukamilika, nalo litachukua wafanyabiashara wengi. Kwa hivyo serikali itaendeleza utaratibu huu wa masoko, lakini vile vile tutahakikisha kwamba baada ya kukabidhiwa masoko yanatunzwa na huduma zinakuwa nzuri ili yasiharibike baada ya muda mfupi.
Ziara hii ya Rais Dr. Mwinyi ni ya kwanza tangu kufunguliwa kwa masoko mapya ya Jumbwi, Mwanakwerekwe na ukarabati mkubwa wa soko la Darajani. Furaha imetawala kwa wanafunzi 19 waliohitimu elimu ya dini ya Kiislamu ngazi ya kidato cha 6 pamoja na mafunzo ya ufundi katika Markazi Thamaratul Janna iliyopo Kiseke wilayani Ilemela mkoani Mwanza, hatua inayotajwa kwenda kuwasaidia mabinti hao katika kujiajiri kupitia ujasiriamali. Saadi Suleiman anaarifu zaidi.
Nina furaha isiyo kifani. Allah awazidishie watoto wetu elimu na awazidishie ufahamu, sisi ni elimu zenye manufaa.
Ni furaha kubwa leo kuhitimu, alhamdulillah, kwa sababu miaka 5 nilikuwa nikipambana ili niweze kufika katika lengo, katika shida na raha, nikiwa na subra na uvumilivu mpaka leo nimeweza kuhitimu.
Najisikia furaha sana kuhitimu sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu, na muomba Allah Azza wa Jalla aitimize.
Ni machozi ya furaha kwa mzazi huyo, sambamba na kauli zenye furaha kutoka kwa baadhi ya mabinti waliohitimu masomo yao ya elimu ya dini na ufundi stadi. Na kisha wahitimu hao kupitia Mahaasin TV wanatoa wito kwa jamii na kwa mabinti wengine kutokata tamaa katika kutafuta elimu.
Nawahusia mabanatu wote wajiunge na hichi chuo, manake faida nilizopata mimi ni nyingi sana. Nimejua kusoma Qur'an, nimemjua Allah Azza wa Jalla na mtume wake na sheria zake, na pia nimejua kushona, nimejua mapishi.
Nimeweza kujua mambo mengi ambayo yanawasaidia wasichana wote katika jamii. Endapo wasichana wote watajitahidi kujifunza mambo haya ambayo nimeyajua mimi. Nasaha nzuri wamezitoa viongozi na pia watu wote waliohudhuria katika sherehe yetu, na ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nijalie katika wanaosikiliza maneno na wanayafuata kwa uzuri.
Ukimwelimisha mwanamke umeuelimisha umma. Ama hakika kauli hii inajithibitisha kutoka kwa mabinti hawa, kwani kuelimika kwao kumewafanya kuwa na ndoto kubwa ya kuelimisha umma kupitia elimu walioipata.
Mimi nasema kwamba binti ana uwezo wa kusoma na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa nayo ni mazuri ambayo yataacha athari iliyo nzuri katika hii dunia.
Pia nia yangu ni kujiendeleza na masomo insha Allah, ili niweze kufika katika level ambayo nitaweza kusaidia jamii ya Kiislamu na binti wa kike kiujumla insha Allah.
Insha Allah, ndoto yangu ni kuja kuwa mudira ambaye nitajenga chuo kwa ajili ya mabanati peke yake bila mchanganyiko wote, ili kuwaokoa mabanati kutokamana na tabia mbaya na pia waweze kuwa katika mstari ulionyoka.
Na hapa baadhi ya walimu wakatoa nasaha zao kwa wahitimu na baadhi ya wazazi wakatoa shukrani kwa Ukhti Samaha kwa kuwalia vyema watoto wao.
Nasaha zangu kwa wahitimu ni kwamba nawahusia, jambo la kwanza waendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusia wakaiendeleze elimu au wakailinganie. Pia nawahusia kuwa na subra katika kuifikisha ile elimu walioichukua.
Na makusudio ya mahadi ni kubadilisha mabinti zetu tuweze kupata kizazi kilichokuwa salama chenye maadili mazuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia namuombea afya njema Ukhti Samaha, mama wa kituo hiki. Allah ampe afya njema na umri wenye heri kwa jitihada anayoifanya. Na pia napenda kuwahamasisha wamama wa Mwanza walete mabinti wao katika kituo hiki ili waweze kuhifadhika.
Allah amlipe kila la kheri fi dunia wal akhirah, kwani ni jambo kubwa analolifanya hapa. Ingawa tutakuwa sisi tunaliona ni la kawaida au ni dogo, lakini tunamuomba Allah amzidishie kila la kheri, kwani ni kazi kubwa anayoifanya kulea watoto wetu.
Aidha, kwa upande wake katibu tawala Bi Mariam Abubakar Msengi akimwakilisha mgeni rasmi mkuu wa wilaya Ilemela ametoa pongezi kwa markazi hiyo ya Thamaratul Janna kwa kuiunga mkono serikali kwa kutoa elimu zenye maadili mema.
Tumie fursa hii kumpongeza sana mama yetu kwa kuweza kuunga mkono juhudi za serikali. Serikali peke yake haiwezi kukamilisha kutoa elimu kwa vijana wetu wote nchini, lakini kupitia sekta zetu hizi za VETA, mama yetu ameweza kuiunga mkono serikali kwa kuweza kuanzisha chuo hiki ambacho kinafundisha mabinti wetu mada mbalimbali. Hivyo tunakushukuru sana mama.
Pamoja na mafanikio yanatokana na chuo hicho, lakini bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Bado tunahitajia michango yenu, tunahitajia kupata nyumba za walimu, tunahitajia kupata wakfu. Hivyo ni fursa basi, tunaombeni Waislamu wote walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kuona basi ni namna gani wataweza kukiwezesha kituo cha Mahad Thamaratul Janna kupata mradi. Makusudio ni kuwa kituo cha kudumu biidhinillahi kuweza kuwasaidia mabinti walioko kanda ya Ziwa.
Mahafali hayo yamekwenda sambamba na ufunguzi wa jengo la kisasa lililohudhuriwa na masheikh mbalimbali ili kuwa sehemu ya kuendeleza juhudi zinazofanywa na chuo hiki. Unaweza kutoa mchango wako kupitia nambari 0746726784, jina Mwanza Center, au kupitia Amana Bank 0061 40 28 38 70 001 na NMB Bank 11 01 28 183 kwa jina la Mwanza Islamic Center.
Kwingineko, Sheikh wa mkoa wa Mtwara Sheikh Jamaldini Salim Chamwi amewataka viongozi na wasimamizi wa utekelezaji wa miradi ya Waislamu kwa uadilifu katika utekelezaji wa majukumu yao ili kuwapa imani wale wanaojitoa katika kuchangia masuala mbalimbali ikiwemo ujenzi wa msikiti.
Sheikh Chamwi amesema hayo wakati wa ziara yake aliyoifanya katika kata Magomeni, manispaa Mtwara Mikindani, kutembelea miradi ya maendeleo iliyopo katika kata hiyo ikiwemo ujenzi wa nyumba za ibada, shule pamoja na zahanati.
Jamani, mmeelewa? Nyinyi viongozi mnasimamia kamati za ujenzi wa msikiti na nini, msianze kuparurana. Mkiwa kitu kimoja, mkawa mnashirikiana kwa uzuri, wa kweli, waadilifu, kila sentano moja inafanya kazi yake. Mtu akiona hivi basi anapata moyo wa kuweza kuchangia. Hii ndio siri kubwa kabisa ya wajengaji au vitu hivi, msikiti, chochote kile, shule, nini, wazi, ukweli, uadilifu, mkiwa kweli, uadilifu, wazi, Inshallah Mwenyezi Mungu atakupelekeni watu watakuja mikwama hapa akamaliza.
Katika hatua nyingine, Sheikh Chamwi ameiomba jamii kujitoa kusaidia uchimbaji wa kisima cha maji katika shule ya sekondari Mkanaredi kufuatia kusitishwa kwa huduma ya maji shuleni hapo.
Tunazungumza na jamii ya Waislamu na jamii kwa ujumla, ili ni tatizo. Tuna watoto wetu pale karibu 380, maji yaliyopo hawezi kuwatosha. Natoa wito na nasaha kwa Waislamu na kwa jamii kwa ujumla, waliona ile tatizo ile kutatulika mara moja. Tunaweza, inawezekana kabisa kabisa, ni jambo dogo tu. Ametuambia mwalimu, amejaribu kuzungumza kwa wakuu wenzake kule, anasema uchimbaji wa kutoboa ile chini wa maji ni kiasi kama milioni 2.5, ile inawezekana tu, na insha Allah taala inawezekana inshallah katika muda mfupi.
Kukosa maji pale shuleni ni tatizo kubwa. Kwa hiyo jamii kwa jumla na wadau mbalimbali, lile halina kusema huyu nani au nani, lakini la kwetu wote, watu waelekeze nguvu zao kufanya hivyo. Pia tunamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa kabisa, yeye ametia nguvu kubwa, basi na sisi tuoneshe nguvu zetu kiasi cha 2,500,000, jambo ambalo anaweza kalifanya mtu mmoja tu, ni kuguswa tu ndani ya nafsi kwamba nimeguswa na hili, kisha tukafanya likafanyika lile.
Awali wakizungumzia changamoto hiyo ya ukosefu wa huduma ya maji, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Mkanaredi amesema shule hiyo imeshindwa kulipa ankara za maji ya MTUWASA, hatua iliyopelekea kusitishiwa huduma.
Tunapitia changamoto ya gharama ya bili kiasi kwamba wakati mwingine shule inashindwa kulipa bili za maji kutokana na kiasi cha fedha kutotosheleza vizuri na kutokana na gharama ya maji kuwa kubwa. Tunamshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara kwa namna anavyoweza kusaidia, lakini tungetamani tuombe wadau mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia tuweze kupata kisima cha maji ili hawa watoto waweze kupata maji ya uhakika.
Changamoto ya maji inatuathiri kama eni sana sana chooni. Mara nyingi chooni kuna kwa kuchafu, yaani hali ya hewa sio mzuri kutokana na maji, tunahitaji maji ya kunywa, inakuwa ni mtihani kwa kweli.
Maji ya mikata tulikuwa tunatumia sana maji ya mikata, sasa hivi kwa sana sana kule vyooni, sababu ndio maji sana yanatumika chooni na masuala ya kupikia kule, tunapata sana kazi kwenye masuala ya kupikia, ya kutafuta maji ya kupikia chakula.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Singida SUWASA imefanikiwa kuondoa changamoto ya muda mrefu juu ya upatikanaji wa maji safi kwa wakazi wa mtaa wa Ng'aida, kata ya Kisaki, manispaa ya Singida, baada ya kukamilisha mradi wa usambazaji wa maji katika eneo hilo. Ramadhani Idilimo anatuarifu zaidi.
Kutokana na uhaba wa changamoto ya maji safi, wakazi wengi walilazimika kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji, jambo ambalo liliathiri zaidi akina mama.
Tunafuata maji mbali ya kunywa. Kwa mfano kama sasa hivi wakati wa masika unakuta hapo maji yamejaa pale mbugani. Kuna bomba ambalo huwa tunatumia na tumeanza kutumia muda mrefu, lakini ifikapo muda wa masika maji pale yanajaa. Kwa hiyo hatuwezi tena kwenda kuchukua maji kwa ajili ya kutumia kwa matumizi ya nyumbani. Tunawashukuru hao SUWASA ambao wametuletea maji hapa mtaani kwetu.
Tunateseka maji sana. Tunashukuru sana mmetuletea maji jamani. Tumehangaika sana miaka mingi Ng'aida. Tunakunywa maji ovyo ovyo. Umbwa anakunywa maji, sisi tunakunywa jamani. Tumefanyiwa bomba limejaa maji, yale maji yakiisha yameenda chini, tunaanza kutingisha, tunakunywa jamani.
Hata hivyo, hali hiyo sasa imepata suluhisho baada ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Singida SUWASA kukamilisha mradi wa usambazaji wa maji katika eneo hilo.
Leo tupo katika kata hii ya Kisaki, mtaa wa Ng'aida, ambapo tumesogeza huduma ya maji kwa kulaza bomba zenye kipenyo cha inchi 1.5 umbali wa mita 1950. Ni katika juhudi za kuendelea kumtoa mama ndoo kichwani, ambapo wananchi wa kata hii walikuwa wanapata tabu ya kupata maji safi na salama, ambapo wengi huchota maji haya kama unayoona hapa ambayo sio salama. Hivyo leo tumewasogezea huduma ya maji. Sisi kama SUWASA tutaendelea kusogeza huduma ya maji katika maeneo ambayo bado kadri bajeti itakavyoruhusu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Ng'aida Juma Isa ameishukuru SUWASA kwa kufanikisha mradi huo, akibainisha kuwa huduma hiyo itasaidia kupunguza mzigo kwa kina mama na kuimarisha afya za wananchi wake.
Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru sana kwa watu hao wa SUWASA. Zamani watu tulikuwa tunachota, wananchi walikuwa wanachota maji mbali, Walikuwa wanachota maji ambayo yako kwenye vidimbwi ambayo ni hatarishi kwa afya zao. Pamoja na hivyo, kwa hiyo tunawaomba watu wa SUWASA tuendelee kushirikiana na wapelekee na watu wengine ambao wako majirani ambao wanahitaji maji, basi wapelekewe.
Lakini baada ya SUWASA kutuona kilio chetu, kwa hiyo sasa hivi kwa kweli tunaenda vizuri, kwa kweli maji yanatoka ni vizuri kabisa.
Mradi huo umehusisha uchimbaji wa mitaro, ununuzi wa viungio na mabomba yenye kipenyo cha inchi 1.5 kwa urefu wa mita 1950 pamoja na ujenzi wa chemba za vizuizi na uwekaji wa alama za viungio kwa ajili ya kuonesha alama za mabomba, ambako jumla ya gharama za mradi huo ni shilingi milioni 12,600,745. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Na katika kuboresha miundombinu ya kujifunzia kwa wanafunzi, halmashauri ya wilaya Nyang'hwale mkoani Geita imekamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo pamoja na vyumba maalum kwa ajili ya wanafunzi wa kike. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Uboreshaji huo wa miundombinu ya elimu ni baada ya halmashauri hiyo kupokea zaidi ya shilingi bilioni 293 kupitia mradi wa Boost kwa ajili ya ujenzi wa shule tatu za msingi, huku shilingi milioni 230 zikitolewa kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo 77.
Tulikuwa na madarasa 653, lakini tumepata ongezeko la madarasa 10 ambayo sasa hivi tumekuwa na madarasa 663.
Pia tumefanikiwa kujenga matundu ya wanafunzi walemavu matano kwa kila shule, kwa shule tano. Tumeweza kujenga matundu ya wanafunzi, matundu maalum kwa ajili ya wanafunzi wa kike, kila shule tundu moja, matundu matano. Pia tumejenga vyoo vya walimu, vyoo vya walemavu walimu, vyoo wazima, kwa kila shule matundu matatu, jumla matundu 15.
Pamoja na ujenzi na uboreshaji wa miundombinu, lakini pia halmashauri hiyo imepata nyenzo za kujifunzia ikiwemo kompyuta na vitabu vya shule za msingi na sekondari ili kurahisisha hatua za kujifunza kwa wanafunzi na kufundisha kwa walimu.
Pamoja na miundombinu, bado serikali imetupa vitabu ambavyo vinaenda kurahisisha utoaji wa elimu kwa wanafunzi, na vitabu ambavyo tumevipokea ni takriban vitabu 21,000 kwa shule za msingi na vitabu 6,000 kwa shule za sekondari. Vitabu hivi tulivyopokea vinaenda kupunguza mahitaji ya vitabu, na sasa hivi kitabu kimoja kitakuwa kinatumiwa na wanafunzi watatu, jambo ambalo lilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa hivi tayari serikali imeturahisishia.
Hatua hii ya serikali kuboresha miundombinu ya kujifunzia inapokelewa kwa hisia chanya na wadau wa elimu ikiwemo wanafunzi na walimu, wakieleza namna ambavyo inakwenda kuboresha kiwango cha taaluma.
Vyoo ambavyo vilikuwa tunatumia muda mwingi kusubiriana, pia tunatumia muda mwingi kupoteza vipindi.
Shuleni vimeongeza mahudhurio ya wanafunzi shuleni, pia vimepunguza maradhi kwa wanafunzi.
Kwa kweli ni shule ambayo ina majengo ya kisasa, ina miundombinu yote ni ya kisasa, ina maabara ya kemia na biology, ina maabara ya physics, madarasa yote ya kutosha, na sasa tunaendelea na ujenzi wa mabweni.
Katika kipindi hicho cha mwaka 2024/25 tumeweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 178 ambapo tumeweza kujenga, kupanua miundombinu ya shule ambazo zitapokea vijana wa form.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Geita ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Saadi Suleiman.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Wakati waasi wa M23 wakiendelea kusonga mbele katika mkoa wa Kivu Kaskazini na Kusini, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeomba zaidi ya dola milioni 40 kusaidia watu waliokimbia makazi yao katika mikoa hiyo miwili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika nchi jirani. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi siku ya Ijumaa lilizindua ombi la dharura la dola milioni 40.4 kushughulikia mzozo wa kibinadamu unaoongezeka ambao unatokana na ghasia zinazoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuongezeka kwa mapigano katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunasababisha wimbi kubwa la wakimbizi nchini Burundi, ambapo zaidi ya watu 9,000 wamevuka mpaka kwa siku moja wakikimbia hali mbaya ya maisha, amebainisha Brigitte Mukanga Eno, mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Burundi, wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Geneva. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kukumbwa na majanga mtawalia katika majimbo ya kaskazini na kusini mwa nchi hiyo tangu mwanzoni mwa mwaka huu wa 2025. Hatua ya kundi la waasi M23 kuyadhibiti maeneo kadhaa ya mashariki mwa Kongo na akiba madini ya thamani kubwa imeibua wasiwasi wa kujiri vita vikubwa, huku baadhi ya wanachama wa mirengo ya upinzani wakitabiri wazi kwa Rais Felix Tshisekedi hatosalia madarakani kwa muda mrefu kufuatia hali hii ya sasa. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amekutana na maafisa waandamizi wa Ulaya mjini Brussels na kufufua mazungumzo ya Umoja wa Ulaya kuhusu ujenzi mpya wa ukanda wa Gaza kufuatia makubaliano ya kusitisha mapigano mwezi uliopita. Saar ataongoza kwa pamoja mkutano baraza la ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na Israel akiwa na mkuu wa sera za kigeni wa EU Kaja Kallas katika kikao cha kwanza cha aina hiyo tangu mwaka 2022. Mazungumzo hayo yanalenga kujikita juu ya hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza, uhusiano wa Israel na mamlaka ya Palestina na mabadiliko ya kisiasa ya kikanda. Balozi wa Israel katika Umoja wa Ulaya Haim Regev ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba mkutano huo ni fursa muhimu ya kuthibitisha na kuimarisha ushirikiano kati ya Israel na Umoja wa Ulaya. Kulingana na rasimu ya nyaraka iliyoonekana na shirika la habari la Reuters, EU itasisitiza katika mkutano huo juu ya ahadi ya Ulaya kwa usalama wa Israel na mtazamo wake kwamba Wapalestina waliopoteza makazi yao wanapaswa kurudishwa katika ardhi yao huko Gaza. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Rais Volodymyr Zelensky ametoa wito wa kupatikana kwa amani ya kudumu na endelevu nchini Ukraine mwaka huu. Katika maoni yake ya kuadhimisha miaka mitatu ya uvamizi wa Urusi, amesema mwaka huu unapaswa kuwa mwanzo wa amani ya kweli na ya kudumu, na kuongeza kuwa Rais Vladimir Putin na Urusi hataweza kufanya hivyo, akisisitiza amani inaweza kupatikana kwa hekima na mshikamano. Viongozi kadhaa wa Ulaya na Kanada wako nchini Ukraine kwa ajili ya maadhimisho hayo na kuonyesha mshikamano na taifa hilo, ikiwa ni pamoja na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na waziri mkuu wa Canada Justin. Viongozi wengine wanatarajiwa kwenda Ukraine ni rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa na mawaziri wakuu wa mataifa magharibi mwa Ulaya pamoja na Uhispania, ambao watajadiliana na Rais Zelensky kuhusu mabadiliko ya sera ya Rais Donald Trump kuelekea vita hivyo. Saadi Suleiman, Mahaasin TV.
Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari Tulizokuwa nazo hii leo. Rais Samia Suluhu Hassan aiagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kufanya mapitio ya kanuni kuhusu fidia kwa wanaovamiwa na wanyama waharibifu. Kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akagua mwenendo wa biashara na upatikanaji wa bidhaa za vyakula. Katika habari za kimataifa, dola zaidi ya milioni 40 zahitajika kusaidia wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha Kapu la Habari. Inshallah, pana majaliwa wake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta Kapu la Habari, mimi ni Hilal Sefuria nilokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Saadi Suleiman. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka TMA.
Naam, hali gani ndugu mtazamaji, nikukaribishe kufuatilia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Utakuwa nami mchambuzi wako Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Kwa upande wa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na kufuatia hali hii inaonekana katika ukanda huu wa pwani ya bahari ya Hindi, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika baadhi ya maeneo yote yanayopatikana ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, hususan katika mikoa ya Tanga pamoja na Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na mikoa ya Lindi na Mtwara. Hivyo wananchi wanaotokea katika maeneo haya wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Na sasa tuangazie viwango vya joto, ambapo kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi joto 36 katika mkoa wa Kilimanjaro, ikifuatiwa na nyuzi joto 34 katika mkoa wa Tanga pamoja na mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Pwani. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi inatarajiwa katika maeneo yote hapa nchini ikiambatana na vipindi vya ukavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, halikadhalika katika mkoa wa Ruvuma na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia. Ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Mkoa wa Dar es Salaam unatarajiwa kuwa na vipindi vya ukavu katika siku 4 zijazo, wakati kwa upande wa mkoa wa Dodoma ni matarajio yetu kuwa na vipindi vya jua pamoja na mvua nyepesi. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza, hali ya vipindi vya jua inatarajiwa katika siku 4 zijazo, na hali hii inatarajiwa kuonekana pia katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa upande wa mkoa wa Mbeya, vipindi vya mvua vinatarajiwa katika siku 4 zijazo, wakati kwa maeneo ya mkoa wa Morogoro vipindi vya jua pamoja na vipindi vya mvua vinatarajiwa. Kwa upande wa mkoa wa Arusha, hali ya vipindi vya jua na vikavu kwa ujumla inatarajiwa katika siku 4 zijazo. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada hadi wakati mwingine, alamsiki.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Je, wajua kuwa mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yametimiza miaka 25? Ni robo karne hiyo baba. Al-Hikma Foundation tunakuletea washiriki kutoka mabara yote.
Ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, tukutane kwa Mkapa.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue. Mashindano haya yamedhaminiwa na